Kwa kweli timu ilikuwa chini, yani morali ilikuwa hamna, spirit hamna. Kitu ambacho tumeenda Mwanza sikuona sababu timu kupelekwa Mwanza. Sababu iliyotokea Mwanza sikuona faida yote. Ni bora mechi ingemalizika Tabora na Azam na angekufa kama kawaida.
Sasa kwa namna ambavyo mechi imechezwa, pengine Simba kipindi cha kwanza ilionekana timu kama iko chini sana, pengine kitu gani kwa sababisha?
Kitu ambacho nimekiona sijajua kocha mmoja na approach gani. Wachezaji walikuwa wako katika hali ya chini, hawana morali yote, tofauti na Azam. Yaani ukiangalia kwa haraka haraka utafikiri Azam Mwanza ndo mwenyeji, kumbe Simba alikuwa ni mwenyeji. Alafu isitoshe Simba ni mature katika ligi hii. Sasa unapoenda Mwanza Azam anakuzidi maarifa, mimi nashindwa kuelewa viongozi kazi yao ni nini na nini wanaenda kufanya kule Mwanza, kwa sababu sisi kama Simba tulipaswa kuwa ndio wenyeji na kuwaonesha ukarimu wetu, lakini tunafungwa kusawazisha mwaka wa tatu. Kazi yetu ni kusawazisha kwa Azam. Kuna kitu gani kinachoendelea? Kwa hiyo inabidi viongozi wajitafakari kwa hili linalotokea.
Sawa, kwa aina ya performance ilivyo sasa hivi mbio za ubingwa baada ya hii sare, pengine kitu gani ambacho ungependa unakitazama kwenye mbio za ubingwa? Tayari ligi isharejea.
Kiukweli sasa hivi kilichobakia ni kuwaombea tu Yanga mabaya, lakini kwa sasa hivi mbio za ubingwa kila siku tunazidi kuacha pointi moja, tunawachia watu gepu. Unaona, na bado tuna mechi kali huko mbele. Kwa cha msingi viongozi wajitafakari kwa nini inakuwa hivi, kwa sababu wenzetu wanapambana, wanaonesha, sisi tunazidi kushuka. Why? Kitu ambacho mimi kinanisababisha sana kama mshabiki wa Simba.
Tukisikia baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema ratiba ndio inasababisha pengine haya matokeo ya kusuasua yapatikane kwa upande wa Simba. Hivi ratiba inaweza ikawa ni sehemu ya chanzo cha matokeo?
Hizo ni sababu za mpira ya kusema ratiba, wote wanacheza ratiba moja. Hizo ni sababu. Mbona ratiba wameshinda Mashujaa, ratiba wameshinda Tabora, ratiba ndio inaenda kwa Azam. Haya ni matokeo. Kwa hiyo viongozi wajitafakari na benchi la ufundi aina gani kuingia katika mechi zilizobakia. Ndio.
Aina ya performance ya baadhi ya wachezaji, kwa mfano Saido leo anaonekana yuko chini sana kiwango, pengine kitu gani kinapelekea hayo?
Angalia na angalia tena ile picha yenyewe ilivyo, inaonekana mvua imenyesha, watu wakawa wazito. Yaani nimeshindwa kuelewa ni kwa kitu gani kinatokea pale. Yaani watu ambao wanatuokoa wanakuwa wazito pale midfield wanapoteana kile kwamba mnashikwa. Kwa mipango yote inakuwa haipo yani. Ndio.
Sawa, mechi inayofuata ni dhidi ya Geita. Tegemea kitu kipya kutoka kwa Geita.
Hiyo ni kocha arudi sasa kutafakari na wachezaji wake na benchi la ufundi na management nzima kuangalia tunaingiaje na Geita. Tusipoheshimu Geita wanaweza kutudhalilisha tena. Hivyo ndio uhalisia uliobakia.
Kwa mechi 3 pointi 7. Hii inaashiria nini? Kwamba Simba mmeishi kwenye mafanikio au hamjaishi kwenye mafanikio?
Yaani tumekuwa kama mvua sasa. Kuna wakati inanyesha kwa wingi na kuna wakati na stop. Kwa Simba bado kwa timu kama Azam timu ndogo sana kwetu sisi. Kwa sasa hivi inabidi tujitafakari, tuangalie aina gani tunapokosea, watu wafanye kazi. Mechi ya Geita yote na mfumo wa kurudi katika morali katika ligi kama kawaida.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana.